Karibu Tuzo Online.
Sasa siku ya jana kulikuwa kuna moja kati ya pambano kubwa sana ambalo lina ushabiki wa dhati sana kwa Tanzania, na hii yote kama umefuatilia mwanzo wa pambano hili hadi mwisho na katika harakati za kujiandaa kuweza kupambana kati ya Dulla Mbabe na Twaha Kiduku, utakuwa umefahamu hapo kwamba Dulla Mbabe alikuwa na maneno ya kupiga promo sana kwamba ni lazima tu amgonge mwamba. Kweli maneno yake si haba. Raundi ya kwanza amefanya vizuri sana katika pambano hilo la jana, lakini kulikoendelea huko ndo kama kile kicheko cha Magufuli, ukikisikia tu jua kwamba huko leo hakupoi, leo hakuwezi kutabirika. Sasa siku ya leo kulikuwa kuna moja kati ya pambano kubwa sana kati ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe ambalo lilikuwa linaitwa usiku wa vitasa. Kila mtu alikuwa anatamani sana kulishuhudia. Of course mimi pia sio mpenzi wa ndondi, sio mpenzi wa ngumi, lakini siku ya leo kutokana na amshamsha hii nikatamani sana kwenda kufuatilia. Nimeenda kutizama kumuona nani mbabe kati yao hawa, kwa sababu promo zilikuwa ni nyingi sana. Dulla Mbabe alikuwa anajipiga promo kwamba Twaha Kiduku ni mtoto tu na hatomuweza. Sasa nikatafakari nikasema, ina maana Twaha Kiduku anajiamini nini kwenda kupigana na Dulla Mbabe, nikijua Dulla Mbabe ni mbabe kweli, lakini huyu mtoto Twaha Kiduku achana naye kabisa bana. Sasa katika pambano la leo Twaha Kiduku anasema alipokula bomba na alivyodondoka, ile ilikuwa ni raundi ya kwanza, alidhani anaota. Akamuuliza kocha wake, kocha anaota au unapigana? Kocha akamwambia woti mwamba, unapigana, pigana mwanangu, tutashinda. Sasa mmoja kati ya watangazaji wa mpira Tanzania bara anayefahamika kama Baraka Mpenja, naye pia anaandika kupitia peji yake ya Instagram, anaandika kilichofuata Mzaramo Mr. Afile Munu Asigale Munu. Dulla Mbabe ameishia kuiona kwa macho crown mtoa roho. Sema hii gari ya Kiduku ukipewa lifti inabidi hata redio usiongeze volume au kuwasha AC, usubiri afanye yeye mwenyewe. Kaipata kwa damu na jasho. Afile Munu Asigale Munu amekula show show. Bendera chuma, mlingoti chuma, Twaha Kiduku. Na hii ni kwa mara nyingine mkali wa ndondi kutokea mji kasoro bahari Morogoro, Twaha Kiduku mzee wa show show anashinda pambano lake dhidi ya Dulla Mbabe kwa point. Pambano hili limeweza kushuhudiwa siku ya leo ambalo lilipewa jina la usiku wa vitasa, ambapo humo katika pambano hilo lengo kubwa mshindi aweze kuondoka na crown mpya mpya, crown ambayo ilikuwa leo ipo tayari kwa ajili ya kumwaga damu ya mtu ama kutoa uhai wa mtu. Katika pambano hilo ambalo watu wengi sana wameweza kushuhudia Dulla Mbabe akipambana na Twaha Kiduku siku ya leo, ambapo Twaha Kiduku ameibuka kuwa mshindi kwa jumla ya point katika pambano hilo ambalo lilikuwa lina raundi 10. Ushindi huo kuna wengi sana mastaa ambao wameweza kucomment, hisia nyingi sana za watu wameweza kuzionyesha siku ya leo. Nadhani watu wengi walisimama na Twaha Kiduku kutokana ni mtu ambaye alikuwa hana majivuno, ni mtu ambaye aliamini sana kwamba katika matokeo inawezekana lolote linaweza likatokea. Lakini siku ya leo mwamba Dulla Mbabe alichokiambulia huko katika ulingo anajua yeye na Mungu wake. Ambapo pia kuna baadhi ya watu wengine wengi wameweza kucomment kwa kuandika hisia zao juu ya nini ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Kuna wengi sana wameandika, lakini leo nitakusomea baadhi tu ya comment chache tu za mastaa mbalimbali na watu wote ambao wameweza kuliandika pambano hili. Sasa kitu ambacho najiuliza, hivi Dulla Mbabe hana mashabiki ama imekuwaje? Mbona kila mtu anamwangalia Twaha Kiduku, kila mtu anamzungumzia Twaha Kiduku katika pambano hilo, kila mtu amekuwa ni kama yupo upande wa Twaha Kiduku. Vipi kuhusu Dulla Mbabe, hana mashabiki? Haya, kama wewe shabiki wa Dulla Mbabe, niambie hapo chini. Kama sio shabiki wa Dulla Mbabe, niambie unadhani kwa nini Dulla Mbabe hana mashabiki wengi kama ilivyo kwa Twaha Kiduku. Sasa Timbulo anaandika, Allah Karim, Allah ndo kila kitu. Umestahili kwa utulivu ulionao na heshima kubwa nje na ndani ya ulingo. You are the real champion Twaha Kiduku. Vitendo vinaongea zaidi. Moro Town stand up. Ye DJ Feti aliandika Dulla Mbabe au Twaha Kiduku, wewe upo upande gani? Alafu Sudi Brown akaandika Crown mtoa roho, yani mpaka sasa nipo njia panda, ila huyu Kiduku huyu Dulla Mbabe naye kampatia raundi ya kwanza tu, hizi zingine Sijui. Stamina anaandika pole sana Wazaramo Warugulu, ndo tulivyo, hata ukituangusha tunanyanyuka, alafu tunakuangusha wewe ambaye umetuangusha. Crown yenu tutaiwekea sana vishoka mtaani Morogoro bana we. Alafu Priska Kishamba akaandika Twa Allah ndo kila kitu, namshukuru Allah, Allah ni mkubwa kuliko uchawi, kuliko kila kitu. Ukimtegemea Allah yeye atakupandisha. Allah, Allah ndo kila kitu. Hayo ni maneno ya Twaha Kiduku akikabidhiwa gari aina ya Crown baada ya kumpatia kipigo Dulla Mbabe kwa uamuzi wa majaji wote watatu siku ya leo. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya big story ambayo kila mtu alikuwa anatamani sana kuifuatilia huko katika mitandao ya kijamii, huko katika media mbalimbali ambazo zilikuwa zikipost. Je, wewe ni moja kati ya watu ambao umeweza kushuhudia pambano hilo? Mimi nimeweza kushuhudia, lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikashare na wewe ni discipline kubwa sana ambayo nimeweza kuiona kwa Twaha Kiduku. Ameshinda mchezo huu kwa discipline kubwa sana, hajapaniki. Kwa hiyo naamini mchezo wa ndondi ukiendelea hivi kuwa na discipline kiasi hichi, tutafika mbali sana na tutaona matokeo makubwa duniani na tunaweza kuitangaza Tanzania kupitia mchezo huu ambao kwa muda mrefu sasa ulikuwa umeweza kusahaulika.